Unifinyange, wakinitazama kuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Vizuri sana. Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Leo ni Jumapili na nimekuja kutembelea kanisani kwenu. Mko kwenye maandalizi ya tamasha ambayo inafanyika mwezi wa 4 tarehe 4. Before tujafika huko, ningetamani kwanza watu wakufahamu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwajuma na sana sana najulikana kama JUJU
JUJU. Kwa nini JUJU? Ilikujaje?
au Dunia. Sana sana wanitaka JUJU au Dunia.
JUJU ya dunia. Hilo jina lilikujaje na wakati jina lako ni Mwajuma?
Ni vile tu ndo jina nini kwa kaneka yangu nani TikTok na ile ya dunia ni ile mwimbo nini nilimbaga ya dunia.
Okay. Ile dunia, okay. Hiyo nyimbo ilitrend sana. Ulitegemea kitu kama kile? Nini ambacho ulifeel?
I just feel so happy and supported.
Okay.
Nilisikia vizuri sana na nilijisikia kusapotiwa. Yeah.
Ulikuwa unatarajia ingetokea?
No, cause mimi mwenyewe niliposti tu. Kuko mtu ananiambia ni post na mimi nikaposti.
Yeah.
So sikuwa natarajia vyote.
Yes, nimekuta unafanya mazoezi, yaani unaimba kanisani. Pia una nyimbo yako ulitoa YouTube. Before haujafika hapo kwa kuachia official song. Wengi wangetamani wakufahamu. Ulianzaje kuimba kanisani? Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Nilianza niko na miaka 10, 11, 12.
Okay.
Ndio nilianza. Cause nilifikaga hapa sikukaa kuimba imba.
Hapa US.
Ya, nilikuwa nakakaa tu lakini mtu akinisikia niko naimba ananiambia unaweza imba, unaweza imba. Lakini akili yangu ilikuwa inajituma mbia kuimba.
Yep.
Siku moja huyu mwenyewe anatoka kumoja hapa Esther ndo akaniambia basi tuende kukwaya kuimba kwa vivi, ndo nikaenda.
Yep.
Ndo kwenda akaniambia eti kuanzia leo uanze ingia. Kwa sauti ya mzuri tumependa sauti yako.
Okay.
Na mimi ndo mimi kwenda kwenda nikapenda kwaya mpaka hivi.
Ukaanza kuimba. Yeah. Yeah. Oh. Before ulikuwa uimbi kabisa.
Yaani nilikuwa naimba imba hii nikisikia ku YouTube naenda naimba imba.
Unaimba.
Eh,
Oh. Yaani wewe kuanza kwaya ulianzia hapo.
nilianzia hapa.
Okay. Sasa huko before ulikuwa uingii kanisani au labda walikuwa wajaona talent ambayo uko nayo?
Nilikuwa naingia, nilikuwa naimba ku watoto kuchini.
Na watoto wa
Ya so ule kondi wa watoto alitupasha wimbo.
yeah.
Sasa akanipasha sehemu ya kutuma, ndio nikaenda tuma huko juu, watu wakasikiaga na wakasema kumbe unaweza imba.
Okay.
Kumbe yaanza imba kwa.
Mbona una kipaji kizuri na una sauti. Mimi binafsi napendaga sauti yako. Nikikusikia unaimba unajijua una kipaji na watu wamekusapoti. Pia na uliachia ngoma inaitwa Kate Tamaa. Ni wimbo ambao una audio, haujatoa video na mambo kama hayo. Kwa sasa hivi unajichukulia kama official artist wa nyimbo za gospel ama tu uliimba kwa sababu acha nijaribu?
Niliimba nijaribu cause siko official because ya masomo viko na nibana muda sana, so unakuta nakosa hata hivi nakosa hata muda ya kwenda kushoot video because niko na my exam, so yeah, that's why.
Kwaga na wish kwamba usimame kama official artist ambao unaimba nyimbo za gospel, kwa sababu ukiangalia nyimbo za gospel kuna baadhi ya wasanii wanaimba na wanafanya vizuri, pia wanapata pesa. We ushagawaza labda one day nitasimama kama official artist licha bado nasoma na mambo kama?
Yeah, hopefully yote kwa Mungu.
Ni msanii gani ambao unakuwa unafuatilia kazi zake na unakuwa unamkubali, labda anakuwa na anakuvutia na wewe?
Mimi nafuatiliaga ba mingi.
Yeah, kama yupi ambaye labda waambie tu.
Ba mingi nafuatiliaga Joel wa Tanzania. Ba mingi it's banakuwaga mixed. Pengine sijuagi hata majina na kwa mfano nikipenda tu mwimbo najifunza naanza imba. Mwingine malugha sielewaki naimbaga.
Unaimba tu. Baada ya ule wimbo kusambaa, kuna watu walikutafuta labda kukupa zawadi au kwa wengine kupenda kusupport au wengine tu amekutest, hongera bwana, nimekuona.
Yote.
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 Ni zawadi gani kubwa ulipewa?
Ilikuwa ya pesa na ingine ya ni shiftia video for free sitalipa, na ingine ya kunitengenezea cover.
Okay. Kwa hiyo vyote ulipewa?
Nini ambacho kilikuja mwa akili yako baada ya kuona watu wanakutafuta kukupongeza na kukupa hizo gift?
Zamani sikukana na kuwa serious na kuimba. Zamani nilikuwa kuya hata mtu ananiambia sauti yako iko mzuri. Mimi naona tu kama vile kwa ndanganya. But now tunaanza kuchukulia serious kuimba. Yeah.
Yes, anyway, ni changamoto gani ambayo unapitia wewe kama mtoto wa kike na pia ambaye ni mwimbaji ambaye pia hata baadaye unatamani kusimama kwa uimbaji zaidi? Ni challenge gani kubwa ambazo wewe unapitia?
Hakuna actually.
Hakuna. Hakujawa mama, hakujawa na mambo mengi.
Hapana.
Bado mtoto mtoto, eh? Okay, vizuri sana. Ongelea tamasha, mnaandaa tamasha ya tarehe 4 huu mwezi wa 4. Maandalizi yenu yako vipi na una neno gani kuambia watu ambao labda wanaweza wakapata nafasi siku hiyo kuja kushuhudia maajabu mtakayoyafanya?
Mnakaribishwa nyote mje tu enjoy, tuburudike pamoja. Yeah, everyone is welcome.
Tamasha ya nini?
Ni concert ya nani? Ya Pentecost. So tuliona tu tuitie ikuwe concert because we wanted to do mkutano but tukaona tu tutie tukeshe pamoja. To enjoy together. Yeah.
Yes, sita kuchukua muda sana kwa sababu bado upo kwenye mazoezi na mambo kama hayo. Nini ungetamani kukiongea kwa watu zaidi sana kwenye hii nyimbo yako ambayo umeachia ni ipo YouTube? Ungewaambia kitu gani pia? Because unahitaji support na bado unahitaji kuendelea. Licha ya shule inakubana, lakini kuna kipindi utahitaji watu zaidi waendelee kufuatilia kazi zako.
Waendelee tu kunisupport. Tukipata muda tutaanza toa kazi. Bana tuna kitu na bana, tunaomba tu support yenu. And msisahau kwenda kusubscribe on my channel, is called Mwajuma Bahom. That's my YouTube name.
Anyway, kuna swali ambayo ya ziada, kuna mtu aliniuliza kwamba ukikutana na wewe nikuulize. Cha kwanza alitamani umuimbie kusikia sauti yako, na cha pili aliulizaje kwamba unajua asilimia kubwa mtu akiwa maarufu licha ya zawadi na nini, akiwa mtoto wa kike lazima wanaume waje wamfate mfate. Hilo liko vipi kwako? Baada ya kwenda maarufu, jua umefahamika na watu wale wote ambao walikuwa wakujua walikujua. Vipi wanaume walikusumbua kutafuta, hivyo huyu ndo anataka wa kwangu hivi na mambo kama hayo?
Ukiangalia ku comment pale, ku comment ya ile video utaona hizo comment.
Yeah, my comment.
But kwa simu yangu mimi hakuna, hata ku real life hakuna, kwa sababu sitembea kitembea yake.
Kusimu yako hakuna, kwa hiyo hakuna wenye kufahamu page zako labda Insta, TikTok amekuandikia DM.
Kuzangu DM hapana, siku naruhusu tu wale watu wenye wananifollow na basi.
Wao unafunga nani DM zako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hawana hiyo nafasi ya kufanya ya kutuma ma message na nini.
Hapana.
Ah, okay. Anyway, basi poa. Ningeomba utuimbie nyimbo mbili. Yeah. Nyimbo ya kwanza utachagua wewe unaoitaka, na ya pili na utatuimbia nusu ya hii nyimbo ambayo uliachia YouTube, kwa sababu pia tunahitaji watu waje wa kusupport. Okay, nakupa mic.
Najua ni miaka mingi unateseka sana, ndugu zako marafiki zako wanakutenga we, ewe hata watu uliowategemea nao wamekukimbia. Usikate tamaa, wengi walikuwa kama, lakini leo wako sawa, hawaumi na chochote chochote eh. Wewe futa machozi, yupo mtetezi wako wewe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama we, unifinyange, nifinyange, wakini tazama kuone we, Unifinyange, nifinyange.
Wow, asante sana, asante sana. Nahisi mtazamaji wa Didas TV na wewe uliyenituma, nahisi ujumbe wako umefika na umebarikiwa sana. Na kitu cha kuongezea?
Nawapenda, keep supporting.
Mtazamaji wa Didas TV, hapa tuna talent kubwa sana, inahitaji support yako, sio tu ya kwenda kutazama nyimbo YouTube. Kama una chochote kitu, ningekuomba tufuate hata Didas TV, zawadi yako itamfikia, support yako itamfikia. Kwa hiyo kikubwa tupushi vipaji vyetu, tuwe na waimbaji wakubwa watuwakilishe vizuri kama jamii. Hicho ni kitu ambacho kitahitajika sana na tutakihitaji sana, tukuze vipaji. Bye bye.